Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad aliona baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo aliona, sema raa rajulan yasbahu, alimuona mtu anaogelea katika mto, mto wenyewe wa damu, sio maji. Anaogelea, akifika katika ufuo kuna mtu huku anamsubiri kwa mawe, anampiga mawe ya moto, anatumbukiza katika mdomo wake, anamvunja vunja meno, kila kitu, anarudi tena, anakoga tena, anatoka. Hali hiyo hiyo tu, hafi wala hawi hai, anapata adabu. Akamuuliza Jibril, huu ni mfano gani? Akamwambia, haulai akalatu mali lyatim, hawa ni watu wanaokula mali za mayatima, watu wanaowapatiliza mayatima wakala mali zao. Na leo imekuwa dili kubwa, mtu akipata mayatima wawili tu ameshaukata na atafanya hali na kuna baadhi ya watu wanafurahi hasa wanapoona ana yatima mbele yake, kwa sababu ashapata kitega uchumi. Basi Sayyidina Jibril alimteremshia Mtume Muhammad kutoka kwa Allah maneno makubwa kwa walaji wa mali za mayatima, akisema innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara, wale wenye kula mali za mayatima kwa dhulma wajue wanakula moto katika matumbo yao. Wasayaslauna sa'iran, si kula moto tu, wataingia moto, wanakula moto na wataingia motoni, yani narun ala nar, moto juu ya moto. Kisha akaona watu baina aidihim lahmun nadij, mbele yao kuna nyama tamu inanukia, wa lahmun akhar natinun nayi, na nyama nyingine chafu imeoza inanuka. Fakanu yakuluna min an-nayyi wa yatrukuna min at-tayyib, wakawa wao ajabu wanakula ile mbovu inatoa wadudu, wanaiacha ile nzuri inatoa harufu, inatoa na maanake mafunza yale, wao wanakula hivyo hivyo, wanakula kwa kupapia. Mtume akamuuliza waman haula, akamwambia haulai zunatu, hawa ndo wazinzi wanaoacha wake zao wa halali wakaenda na virimada wake wanawake wa haramu, wanaacha kilichokuwa cha halali wanafanya kilichokuwa cha haramu. Thumma raa unasan tuqradu alsinatuhum bimaqarid min hadid, kisha akaona watu ndimi zao zinakatwa kwa mikasi ya chuma. Akasema na hawa haulai khutabau su, hawa ni makhatibu waovu ambao huzungumza fitna, huzungumza mambo ya watu, hawaleti kheri katika hutuba zao, wanaleta shari na mizozo tu, mambo yasiyokuwa ya maana. Makhatibu hao tunao wengi, research zao wanachukua kutoka katika mitaa tu. Akisikia jambo linazungumzwa mitaani analichukua, anapanda mimbar anazungumza. Khutabau su tuqradu alsinatuhum bimaqarid min hadid, wanakatwa mikasi katika ndimi zao, kisha kila ikikatwa inarudi kama ilivyokuwa zamani. Waraa aqwaman butunuhum amthalu aljibal, akaona na watu kama majabali matumbo yao hawawezi hata kuyabeba, wanadondoka nayo. Na hawa fahaulai akalatu riba, hawa ni wala riba. Kisha akaona watu wengine yakhmishuna wujuhahum biasfari min nuhas, wanajiparura nyuso zao kwa kucha za shaba. Mungu amewawekea kucha special za shaba, wanajiparura makusudi, wanajitoa manyama, na hawaachi kufanya hivyo mara kwa mara. Na hawa ni akina nani? Haulai alladhina yaqauna fi a'radi nnas, hawa ni wale wenye kuwasema sema watu, kazi yao kuwataja wataja watu aibu zao, wao za kwao wanaficha. Kisha Mtume akaendelea na safari, akaona mengi katika safari hii ya Isra, lakini akafika sehemu inaitwa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha maanake ghorofa ya mwisho kwa Kiswahili cha mkato. Si kuna nyumba unaambiwa ina ghorofa mpaka 100, 120. Basi kama ni nyumba hiyo ndo ghorofa ya mwisho, ndiyo inayoitwa Sidratul Muntaha. Na imeitwa Sidratul Muntaha kwa sababu hakuna kitu chochote kingine, si binadamu, sio malaika, si kiumbe chochote ambacho kiliweza kupenya zaidi ya hapo. Hapo kinakoma kila kitu kinachotoka huku chini, mwisho wake ni hapo. Huko tena hakuna pawa ya kiumbe yeyote kufika huko. Hiyo sidra ni mti. Sidra wenyewe, mti wenyewe ni mkunazi, sisi tunaita.
Sasa Mwenyezi Mungu kaita hapo mahala ambapo kunakoma kila kitu Sidratul Muntaha, na Mtume aliuona ni mti mkunazi, lakini mkunazi wenyewe Mtume akasema kwa ufasaha wangu niliopewa, basi siwezi kuusifu uko vipi. Fikirieni Mtume alivyokuwa mfasaha. Siku moja Saidina Abubakar alimwambia, ma raaitu afsaha minka ya Rasulullah, sijawahi kuona mtu fasaha kuliko wewe. Mtume akamuuliza, kwa nini siwe fasaha na mimi nimekaa shamba kule kwa watu walikuwa wanajua lugha? Pamoja na ufasaha wake, Mtume anasema mastata'tu an asifaha haqqa wasfi, sikuweza kuusifu mti unaoitwa mkunazi wa mwisho kwa sababu ya ule uzuri na mapambo na haiba ambayo Mungu ameivisha mkunazi huu. Ikiwa mkunazi tu mti, Mtume hakuweza kuusifu uzuri wake ambao ni kiumbe cha Mungu, mti, vipi Mungu mwenyewe muumba yuko vipi? Ikiwa hivi ni viumbe vyake tu, Mtume kwa ufasaha wake anashindwa kueleza, ameshindwa Mtume kutolea maelezo, lakini akasema nikaonaona kama farasha min dhahab, kama vile vipepeo butterfly zile za dhahabu zimezunguka zunguka zinarukaruka huku na kule. Kisha tukafika pahala, Jibril akaniambia, Muhammad, una habari? Hapa tulipofika ndo mwisho wangu, siwezi tena kuruka zaidi ya hapa. Mwenyewe Mtume anasema fa idha bijibrila kalhilsi lbali, nikamuona kama pamba iliyochovywa katika maji. Unajua pamba inakuwa kubwa, lakini ukiitia kwenye maji inarudi inarudi na kidogo. Basi Jibril ule ukubwa wake pale pahali kwa pawa ilikuwa pale, Mtume anasema nimemwona amedhalilika. Kisha akaniambia, amma anta idha khatauta ikhtaraqt, wewe Muhammad ukipiga msamba hapa utakwenda. Wa amma ana idha khatautu ihtaraqtu, lakini mimi nikipiga msamba hapa nitaungua, takuwa majivu tu hapa, mimi ndio kwangu. Wama minna illa lahu maqamu ma'lum, siwezi tena. Sasa hapa Mungu wako atajua namna vya kukupeleka huko kuliko baki. Jibril ndiye malaika mkubwa kuliko wote. Hapa pahala ambapo amekoma yeye hafiki mtu yoyote wala binadamu yoyote wala kiumbe yoyote wala malaika yoyote, lakini alifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.